Oya bro, sasa umesikia nyumba yenyewe ndio hii hapa, inaanzia kule mpaka kule, sawa? Geti ni hili hapa, wenyewe najua hapo humo ndani. Hii nyumba na ukubwa wake unaoiona hivi, jamaa anauza milioni 4. Hii nyumba kuna vyumba vinne, ina sebule, ina jiko na kila chumba ni master. Ina parking na kule nyuma kuna uwanja mwingine wa kujenga nyumba yenye vyumba vinne. Mimi nimeamua kukuepusha na madalali kwa sasa ili wasikupige hela. Kwa hiyo nenda kaongee nao tu pale ndani, haina shida.
Uhakika?
Wewe kaongee nao, mimi si ndo nimekuleta.
Ah, basi hamna.
Nilipe sasa blaza. Sisi tutakuwa tunaongea biashara, unaenda kupata chimbo la milioni 4 afu unanikataa.
Sawa, ndo nikasema ngoja nikulipe. Basi wewe ishi nayo.
Shilingi ngapi?
Ishi nayo hiyo afu nakupigia.
Ah, poa.
Sawa.
Si utanipigia nikufate?
Eh, lazima.
Haya, poa. Tajiri. Niambie tajiri yangu, vipi umefanikisha?
Hivi hii nyumba tulivyokuwa tumezungumza ndio yenyewe au itakuwa nilikosea? Au mimi ndo nimejichanganya?
Ile nyumba niliyokuambia mimi.
Eh.
Si ndio hii sasa?
Eh?
Nyumba ndio hii sasa.
Unajua mimi nimeingia ndani kidogo niitiwe mwizi. Na sio mwizi tu, nikaonekana mimi tapeli. Sawa? Nimeomba magoti, nimepiga mpaka magoti ndo napewa msamaha nikaruhusiwa kutoka. Naambiwa nyumba kwanza haiuzwi. Nyumba kwanza wapi uliona nyumba kama hii inakuwa milioni 4?
Bas.
Kidege, wewe unanionaje mimi? Yaani wewe unanionaje?
Nakuona hivi.
Mama wewe. Unanichukuliaje mimi wewe? Nitakuja nikupige. Wewe kunidanganya mimi nyumba inauzwa kumbe haiuzwi.
Ah bro, mimi sijakudanga. Wewe hujanielewa kitu kimoja, sawa? Bro, wewe mwenyewe una akili timamu afu wewe ni mtu mzima. Wewe kuna nyumba kama ya hivi bro, wewe inauzwa kauzwa milioni 4 kweli? Nyumba ina vyumba vinne, ina sebule, nakwambia inauzwa milioni 4, unaona nakubali. Wewe kunielewa mimi. Wewe umenikuta kijiweni, ukaniuliza ni kuna sehemu yote wanauza nyumba. Mimi pale nilikuwa nina siri zangu, bosi ananidai hesabu. Kwa hiyo mimi nimekuleta huku, nilikwambia napajua. Nimekuleta kwenye nyumba. Mimi hata kama mimi msipajui, mwenye nyumba simjui. Mimi nilikuleta tu ili unipe hela yangu nikamilishe mahesabu ya bosi. Hapa ni da. Yaani ujenge nyumba ya hivi sawa? Iwe na vyumba vinne, iwe na kabati, iwe na sebule, iwe na parking milioni 4. Mimi zile zilikuwa ni hesabu zangu tu bwana. Mimi nikamilishe mahesabu ya bosi basi. Ndio maana nikaamua kukuleta.
Hapo wapotea.
Sasa sikiliza, ni wakati muda ule nimeondoka. Kuna sehemu nilipita kule nikakuta kuna nyumba yenyewe inauzwa milioni 6. Sasa ile pale yenyewe ina vyumba nane. Ina vyumba nane, kila choo, yani kila chumba kina choo ndani na choo kina choo. Alafu kuna sebule hizi mbili. Kile pale kina dining room, kina sitting room. Kwa hiyo sasa ni wewe sasa. Ni kama vipi wewe ni elfu 200 mimi nikupeleke kwenye hiyo nyumba. Yenyewe ni milioni 6.
Kidege, nitakupiga. Nitakupiga.
Ah basi sasa sikiliza. Mimi nishakuona wewe ni mgomvi, sikia. Nipe 2,000 nikupeleke pale Manzese kwa mabondia.